Ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Benedetta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la kahawa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati ambayo serikali imeamua kuyaboresha mazingira ya uzalishaji pamoja na masoko ili kumnufaisha mkulima.
Dharura mwenyekiti, dharura.
Ili kufikia lengo hilo,
Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi.
Kinachoashiria uwepo wa hali ya hatari, lakini baada ya muda wabunge walirudi bungeni kuendelea na kikao cha bunge. Hii ni mara ya pili kutokea kwa hali ya sintofahamu ndani ya ukumbi wa bunge, kwani ni hivi majuzi tu kulitokea mtafaruku baada ya kuingia bundi ndani ya bunge, jambo ambalo halijawahi kutokea tangu kujengwa kwa ukumbi huo wa bunge.
Jioni.
Moja kati ya habari ambayo imetokea kwa siku ya leo na ikazua gumzo sana, watu wengi wakawa wamejaribu kila mmoja kufikiria kwa mtazamo wake, lakini ni kitu ambacho kiukweli kimezua taharuki kwa watu wengi kwa siku ya leo ni kule jijini Dodoma ambapo kikao cha bunge kimesitishwa kwa muda baada tu ya ALARM, namaanisha king'ora, kulia ghafla bungeni mida fulani hivi leo ya asubuhi tarehe ya leo. Sasa shughuli za bunge zilizolazimika kusimama kwa muda baada ya kutokea hali ya taharuki ndani ya ukumbi wa bunge baada ya kulia king'ora kilichoashiria na hali ya hatari na kusababisha wabunge kutoka nje bila kufuata utaratibu. Hata bwana, wakati naangalia jinsi ambavyo wabunge walitoa mita nikajikuta na tabasamu kidogo, japo si kitu cha kucheka, kwa sababu hawezi kujua ni kitu gani ambacho kilisababisha hali ile kutokea. Lakini watu bwana, pale hata kama una suti, sheria ya suti ni kutokukimbia, inabidi ukimbie.
Wewe lazima ukimbie. Tena mbele ya king'ora, afu kitu ambacho kimekuja automatically tu ujue kinachoendelea huko nje.
Mheshimiwa mita, watu ikabidi watoke mita,
Na hii kimekuja, yaani hiyo hali imetokea baada ya Dr. Tulia Ackson kuuliza swali la nyongeza kwa naibu waziri wa maji na umwagiliaji Dr. Juma Aweso, na alipoanza tu kujibu, ghafla king'ora kikaanza kulia, wabunge hao na suti piga mchomoko namna hii spidi.
ndio wakaamua kutoka. Lakini siku chache zilizopita tuliweza kuona pia kulitokea ile taharuki nyingine ya kukutwa na bundi, kukutwa bundi kule ndani ya bunge.
Bwana. Naam. Bundi aliingia kule ndani.
Lakini leo pia king'ora alamu imeweza kutokea ikaanza kupiga kelele ndani ya bunge kiasi ya kwamba ikafanya suala zima liweze kuahirishwa na wabunge wakatoka nje mita.
Imetokea ile la king'ora. Lakini kumbe hata waheshimiwa wenyewe walipiga kelele kutokana na hali hiyo, eh? Wakaanza kusema kuwa ni hatari, hatari, hatari sana, hatari. Wakatoka spidi. Sasa umepiga suti yako wote, umepiga namna hii, hapa nasikia huko nje hali sio nzuri, eh?
Licha tu ya suti na tai, lakini unajua bungeni bwana, kunakuwa kuna utaratibu wa kutoka.
Eh? Wako
Sasa hakuna utaratibu, hakuna nini, kila mtu ameweza kubeba kilichokuwa karibu yake, huyo akaamua kula njia.
Lakini mpaka sasa hivi bado haijaeleweka kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha kulia kwa king'ora hicho ambacho kinaashiria kuwepo kwa hali ya hatari, ila bado kuna muda ambao wabunge sasa walirudi bungeni na kuendelea na kikao chao. Lakini hata kama wakirudi, hata kama walirudi sana kuendelea na kikao, lakini ile attention ya mara ya kwanza ambayo ulikuwa unajadili vizuri, unapiga story, unabadilishana mawazo, unachangia, haiwezi kajirejea vizuri, eh?
Ile siku ya bundi, spika wa bunge Job Ndugai aliweza kuzungumza na kuambia hata kama kimetokea, lakini tunatakiwa turudi katika hali ya kawaida.
Eh?
Kwa hiyo leo nadhani pia waliweza kurudi na katika hali ya kawaida na wakaweza kuendelea na kikao kama ilivyo kawaida.
Bana, unajua kuna vitu ambavyo vinashangaza, ni mojawapo kama hicho hapo Highness, kuona kiashiria kinapiga kwamba kuna hali hatari pengine imeshatokea, alafu unaona mheshimiwa na kitambi chake kikubwa kaka.
Saa hiyo hamna mheshimiwa, wewe mbele hatari imetokea afu hamjui ni kitu gani kimetokea, kuna mheshimiwa.
Sawa, hiyo ni ya kwanza.
Kila mtu anataka kujiokoa kwa.